Sehemu ya 6.
Karibu tena katika sehemu nyingine ya simulizi inayokwenda kwa jina la Umelaaniwa. Katika sehemu iliyopita tulishia pale ambapo mchungaji Mvero alikuwa amefanikiwa kugundua kuwa Miranda alikuwa na mahusiano na kijana mwingine, na katika dakika za mwisho kabisa akawa amefika nyumbani kwa Ismail ambaye inasemekana kuwa ndio alikuwa na mahusiano na Miranda, na akiwa hapo ndio wakati ambao Miranda akawa akiingia. Tuendelee. Mara baada ya wasaa huo, Miranda akawa amemsukuma Ismail ambaye akawa ameanguka juu ya matofali. Naomba tumpeleke hospitali. Mchungaji Mvero akainuka pale alipokuwa amekaa na kumvuta kwa nguvu Miranda. Acha, usiendelee kumshika huyo. Unataka kesi ya mauaji, utaishia jela wewe. Mchungaji Mvero akaongea na kumpita Miranda, kisha akaelekea sehemu ambayo alikuwa ameangukia Ismail. Alipofika pale akachukua kipande kimoja cha tofali na kumgeuza Ismail, kisha akampiga nacho kwa nguvu pale ambapo Ismail alikuwa ameangukia. Mchungaji Mvero alikuwa amekusudia kumuua kabisa Ismail. Mara baada ya kutekeleza shambulio hili, mchungaji Mvero akaanza kusogea pale ambapo Miranda alikuwepo na kumshika mkono. Akamshika mkono Miranda na kumlazimisha kutoka. Wakatoka wakaelekea umbali kidogo kutoka katika eneo lile. Kisha mchungaji Mvero akachukua bajaji iliyopeleka moja kwa moja mpaka ofisini kwake. Njia yote Miranda alikuwa akilia kilio cha kwikwi, lakini mchungaji Mvero alionekana kuwa kwenye hali ya kawaida kabisa, sababu ni jambo ambalo yeye binafsi hata kama Miranda asingefanya vile alikuwa amekusudia kulifanya. Ila kwa lilotokea kwa Miranda akahisi ndio ilikuwa fursa pekee ya kupata sapoti kwa lile ambalo hata yeye angelifanya. Walipofika kanisani wakaingia mpaka kwenye ofisi ya mchungaji Mvero. Mchungaji Mvero akahakikisha kuwa Miranda amekaa kwenye kiti, kisha na yeye akazunguka upande wa pili wa meza na kukaa. Hofu aliyokuwa nayo Miranda wakati huu ni kuwa amefanya mauaji. Alipokaa, mchungaji Mvero akawa akimtazama Miranda ambaye alikuwa ameinama chini huku mwili wake wote ukiwa unatetemeka. Mchungaji Mvero akamuita Miranda, Miranda. Miranda akaitikia kwa sauti ya chini sana iliyokuwa imeambatana na kilio. Kisha mchungaji Mvero akaendelea, usijutie kwa hili ambalo umelifanya. Ni bahati mbaya tu imetokea pale. Isitoshe hakuna ambaye anajua mwingine zaidi yangu mimi. Kwa hiyo hii itabaki kuwa siri yetu wawili. Huwezi kupata matatizo wewe, mimi nipo nitakulinda. Sawa Miranda? Miranda akanyanyua kichwa kuashiria kuwa alikuwa ameridhia na kuafikiana na kauli ya mchungaji Mvero, licha ya kuwa kilio bado kilikuwa upande wake. Alikuwa akilia sana Miranda mpaka mchungaji Mvero alipotoka kwenye kiti chake na kwenda kumkumbatia Miranda, kisha akamwambia, usilie, usilie tafadhali Miranda, naomba unyamaze na jitahidi pia kujiweka kwenye hali ya kawaida ili watu wengine wasije kuhisi lolote pia kuwa umemuua yule kijana. Mchungaji Mvero wakati huu alikuwa amekusudia kulitumia lile tukio barabara kabisa kumwaminisha Miranda kuwa yeye ndiye ambaye amehusika na mauaji ya Ismail. Alifanya hivyo ili iwe rahisi yeye kumwendesha Miranda kwa wakati huu kwa msaada wa tukio hili, akitumia kama fimbo. Wakati huo yeye ndio mtu ambaye alimmalizia Ismail kwa kumpiga na tofali kichwani. Miranda, mimi sitamwambia mtu yoyote yule sababu sitaki wewe uingie kwenye matatizo, na haya mambo yapo tu. Kuua kwa bahati mbaya ni kawaida sana. Lisikusumbue moyoni, na itabidi kesho nitengeneze safari angalau tuende Dar es Salaam angalau kwa siku kadhaa, kisha Zanzibar, ili angalau kae sawa zaidi. Mchungaji Mvero akambembeleza sana Miranda mpaka alipofika majira ya usiku Akamchukua na kumrudisha nyumbani kwao akitumia gari yake, ambako akamwacha Miranda na kurudi nyumbani kwake. Usiku wa siku hii ulikuwa mgumu sana kwa Miranda, hasa ilipofika majira ya saa 5 usiku, akawa ameanza kupokea meseji kutoka kwa marafiki zake zikieleza juu ya kifo cha Ismail, ikisemekana amekutwa akiwa ameanguka chumbani kwake na kufariki. Miranda akalia usiku kucha. Siku mbili baadaye, mchungaji Mvero majira ya jioni akawa amempigia simu Miranda na kumwambia kuwa ajitahidi sana afike pale ofisini kwake eneo la kanisani. Miranda ambaye alikuwa amedhoofu sana ndani ya siku mbili, tayari alikuwa amepukutika sana kutokana na mawazo ya kuwa alikuwa akiwaza kuwa ameua, tena ameua mtu ambaye alikuwa kwenye mahusiano naye. Siku hii Miranda akafika akiwa mnyonge sana pale ofisini kwa mchungaji Mvero. Alipofika mchungaji Mvero akamwambia, sasa tiketi za kufika mpaka Dar tayari nazo, tutaondoka kesho kutwa, sawa? Miranda hakuwa tayari kuondoka nyumbani kwa wakati huu, akamwambia mchungaji Mvero, hapana, mimi siendi. Aliongea huku akiwa ameinamisha kichwa chake chini. Kwa nini Miranda? Nimeshakata tiketi mbili hizi. Isitoshe kwenda huko ni kwa ajili ya faida yako pia. Mimi nataka tukakae huko angalau hata siku mbili hivi, tuache kesi hii ya mauaji huku nyuma ipite. Isitoshe ni kwamba wakati huu ni mwafaka kuutumia kabla baba yako hajarudi, na itakusaidia hii kukaa sawa mapema zaidi kiakili. Mchungaji Mvero akajaribu kuhoji huku akimtishia Miranda kuwa Mchungaji Mvero alikuwa akijaribu kuhoji huku akimtishia Miranda. Alikuwa sasa analitumia tukio hili barabara kabisa kama fimbo. Japo yeye ndiye ambaye alimpiga na tofari Ismail na kuhakikisha kuwa anakufa. Sasa wewe jiandae, kesho kutwa tutaondoka pamoja. Labda la kufanya wasiliana na baba yako ili tuweze kujua atarudi lini, isije kuwa akarudi tukiwa tumesafiri. Mchungaji Mvero akaongea huku akimtazama Miranda usoni, kisha akaongeza neno, mpigie saizi, ikiwezekana unapoondoka hapa niwe na jibu kamili. Miranda alikuwa bado ameinama tu, machozi yakiendelea kumloanisha mashavu yake barabara kabisa bila kuzungumza lolote lile. Miranda, wasiliana naye basi tafadhali, nafanya haya yote ni kwa ajili yako wewe. Mchungaji Mvero akasisitiza zaidi. Miranda akatoa simu yake na kuanza kubonyeza vitufe vya simu yake huku akijifuta machozi, kisha akampigia simu baba yake. Shikamoo baba. Baba yake Miranda akaitikia salamu na kumuuliza Miranda hali yake, anaendeleaje pale nyumbani, lakini kwa namna Miranda alivyokuwa anaongea ikampa mashaka kidogo baba yake Miranda. Mzee Ndilo akamuuliza Miranda, upo sawa kweli binti yangu? Nipo sawa baba, nimekukumbuka tu, nilitaka kujua unarudi lini. Narudi mara baada ya wiki mbili binti yangu. Hivi baba yako mkubwa anaendelea vizuri? Nadhani wiki ijayo nitakupa majibu kamili, na hata hivi sio muda mrefu sana hapa, nitakutumia hela kidogo ya matumizi. Miranda akajibu, sawa baba. Miranda akajibu huku akimtazama usoni mchungaji Mvero ambaye alikuwa akimwangalia huku akitabasamu, na alikuwa akisikia kila kitu ambacho Miranda alikuwa akikizungumza na baba yake. Miranda alipokata simu, mchungaji Mvero akamwambia, sasa naona mambo yameenda kama yalivyopangwa. La kufanya wewe jiandae kwa hizi siku mbili, alafu tutasafiri pamoja. Miranda akakubali, kisha mchungaji Mvero akavuta draw na kutoa noti ya shilingi 10,000 akamkabidhi Miranda na kumwambia kuwa chukua bodaboda hapo nje, atakupeleka mpaka nyumbani. Miranda akatoka na kurudi mpaka nyumbani. Siku mbili baadaye, alfajiri na mapema, ikiwa ni siku ya Jumanne, Miranda na mchungaji Mvero wakakutana kwenye kituo cha mabasi na kupanda basi tayari wakashika njia ya kuelekea Dar es Salaam kisha Zanzibar kama mchungaji Mvero alivyokuwa amepanga. Walipofika Dar wakachukua vyumba viwili vya hoteli maeneo ya Posta. Mchungaji Mvero alifanya hivyo ili kutokuacha wasiwasi kwa wahudumu na watu wengine kuwa alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na Miranda, binti mdogo kabisa, ni kutokana na umri wake. Lakini pia jina lake ni kubwa sana. Mchungaji Mvero anafahamika na watu wengi sana. Majira ya usiku, mchungaji Mvero akawa akienda kumchukua Miranda katika chumba chake, kisha anafanya naye mapenzi na kurudi kwenye chumba chake kunapokaribia kukucha, ili wahudumu wasije wakapatwa na mashaka juu ya yale ambayo alikuwa akiyafanya. Hata yeye binafsi alikuwa akijua kuwa kutembea na binti mdogo kama Miranda lilikuwa ni tukio la aibu sana. Siku aliyofika kesho yake majira ya saa 4, Miranda na mchungaji Mvero wakatoka pamoja na kwenda kupata kifungua kinywa. Wakaingia katika mmoja ya mgahawa wa hoteli hii ambapo vinauzwa vyakula. Wakakaa meza moja ambayo ndani ya dakika chache wakawa wamekuja kusikilizwa. Wakaagiza chai na kuanza kunywa, lakini Miranda bado hakuwa na amani kabisa. Ikawa kama bahati mbaya sana, wakati ambao walikuwa na kunywa chai na kuzungumza machache, kuna mtu ambaye alikuwa akiwapiga picha Miranda na mchungaji Mvero, jambo ambalo wao hawakuweza kulishtukia. Mara baada ya hapa, Miranda na mchungaji Mvero wakatoka na kuelekea mpaka Coco Beach. Mchungaji Mvero alikuwa anafanya juhudi za kumweka sawa Miranda, lakini katika maeneo yote ambayo walikuwa wanatembelea mpaka walipoelekea Kariakoo kwa ajili ya kununua nguo za hapa na pale, nyakati zote walikuwa wanapigwa picha bila wao kujua. Mara baada ya siku mbili, mchungaji Mvero na Miranda wakatoka na kuelekea Zanzibar kwa ajili ya kumalizia mapumziko yao mafupi, ambako nako walipofika wakachukua taksi ambayo ikawapeleka mpaka hoteli, ambako tena wakachukua vyumba viwili vya hoteli kama kawaida. Lakini jambo ambalo hawakulijua pia, nako kuna mtu ambaye alikuwa akiwafuatilia kwa ukaribu mno na alikuwa akiwapiga picha kwa kila lile ambalo walikuwa wakilifanya. Mara baada ya safari ya Zanzibar wakarudi tena mpaka Dar na kuchukua hoteli nyingine ambako nako wakachukua vyumba viwili vile vile. Wakiwa siku hiyo ambayo walikuwa wamefika Dar es Salaam, wakiwa ndani ya hoteli majira ya usiku, kama ilivyokuwa ada, mchungaji Mvero akatoka akiwa amejifunga taulo kiunoni tayari kuelekea katika chumba cha Miranda. Alipoingia kwa Miranda akamwamsha Miranda ambaye tayari alikuwa amekwisha kupitiwa na usingizi. Akamwamsha Miranda na kumwambia, twende tukalale wote kule kwangu. Miranda ambaye alikuwa amevalia mavazi ya kulalia akaamka na wakatoka pamoja na mchungaji Mvero. Mchungaji Mvero huku akiwa amemshika kiuno Miranda. Walipofika eneo la korido wakawa kama wamemulikwa na mwanga mkali na kutulia. Mwanga huo ulikuwa ukitokea nyuma. Kwa mshtuko wote wawili wakawa wamegeuka na kuangalia mwanga huu ulikuwa umetokea wapi. Mwanga ambao ulikuwa umewamulika. Walipokuwa wamegeuka, mwanga ukawamulika tena kwa mara nyingine. Hapa mchungaji Mvero akaduaa na kumwambia Miranda, hebu ingia haraka huko ndani kwanza tuone nakuja. Tayari mchungaji Mvero alikuwa amekwisha kuhisi kuwa walikuwa wamepigwa picha, akaanza kusogea mbele zaidi mpaka eneo ambalo korido mbili zinakutana. Hapa akakuta kukiwa kuna vijana wawili ambao walikuwa wamevalia mavazi ya kiufundi huku wakiwa na vifaa vya umeme. Mmoja alikuwa anaifungua taa ya juu. Mchungaji Mvero akafika na kuwasalimia, habari zenu vijana. Wakaitikia, kisha mchungaji Mvero akashika njia na kurudi katika chumba cha hoteli akiamini kuwa ni mwanga tu ambao ulitokana na shughuli za ufundi ambazo wale vijana walikuwa wakizifanya, licha ya kuwa akajiuliza pia kwa nini wanafanya sasa hizi kazi usiku. Akajiuliza na kulipuuza hili. Aliporudi ndani ya chumba cha hoteli, Miranda akamuuliza ni nini. Mchungaji Mvero akamjibu kuwa ni vijana wapo katika shughuli za ufundi tu hapo. Miranda akadakia, lakini mbona kama tulikuwa tunapigwa picha? Amna, ni mafundi wanashughulikia tatu hapo koridoni. Mchungaji Mvero akamtoa wasiwasi Miranda. Wakalala mpaka asubuhi, na kesho yake ikawa ndio siku ya kuondoka Dar. Asubuhi na mapema wakajiandaa na kuchukua taksi kuelekea Ubungo, lakini wakiwa njiani, dereva taksi akiwa anaendelea kupiga stori na mchungaji Mvero, huku Miranda alikuwa amekaa kimya sana. Dereva taksi akaongea, Miranda, mbona upo kimya sana? Hapa mchungaji Mvero hata Miranda wakashtuka. Umejuaje kuwa anaitwa Miranda? Mchungaji Mvero akamuuliza dereva taksi ambaye akacheka kidogo huku akiwatazama kwenye kioo kidogo cha pale mbele kwa dereva, kisha akajibu, si nimesikia unamuita pale mnapopanda mzee wangu. Hapa mchungaji Mvero akakaa kimya kidogo na kumwambia, sawa bwana, nimeshtuka kidogo. Dereva taksi akacheka tena kidogo na kisha akaongea, niliwasikia tu pale mzee wangu kuwa unamuita kuwa ni Miranda. Huku Miranda alikuwa amekaa kimya sana, huku akiwa amebaki kwenye taharuki akijaribu kukumbuka ikiwa ni kweli aliitwa pale walipokuwa anaingia kwenye taksi, lakini kumbukumbu zake zikagoma kabisa. Walipofika Ubungo wakashuka kwenye taksi, lakini Miranda akaamua kutoa yale ambayo yalikuwa bado kichwani, akamuuliza mchungaji Mvero, lakini mbona kama hukuniita jina kabisa pale tulipokuwa tunapanda kwenye gari? Lilikuwa ni swali lililomshtua pia mchungaji Mvero na kufanya kadua akajaribu kukumbuka hilo ikiwa ni kweli limetokea, lakini kumbukumbu yake zikafikia hitimisho kuwa ni kweli pale mimi sikukuita tulipokuwa tunaingia, tuliingia kimya sana. Huyu atakuwa amejua vipi kuwa wewe ni Miranda? Haraka mchungaji Mvero akageuka na kwenda kumuita dereva taksi ambaye ndiyo kwanza alikuwa anageuza gari. Mchungaji Mvero akamkimbilia na kugonga kioo. Dereva akashusha kioo huku akitabasamu, tayari kumsikiliza mchungaji Mvero anahitaji kusema nini. Hivi kijana, umesema ulisikia kuwa namuita Miranda pale, mbona kama sikumuita? Mchungaji Mvero akaongea akiwa amesimama pembeni ya gari huku akiwa ameinama. Mzee wangu, kweli hilo ni jambo kubwa hivyo kwamba inabidi tuanze kulijadili? Muda wa kutafuta hela huu mchungaji. Isitoshe sio mara ya kwanza, nakumbuka juzi tu mimi ndo ambaye niliwatoa pale bandarini nikawapeleka pale hoteli Zanzibar. Dereva taksi akaongea huku akipandisha kioo chake cha gari na kuondoka, akamwacha mchungaji Mvero akiwa ameduaa pale pale, huku akiwa anajaribu kukumbuka. Ndipo picha ikawa imerudi kichwani na kukumbuka kuwa ni kweli kama huyu dereva ndiyo yule yule ambaye aliwatoa pale bandarini na kuwapeleka pale hoteli Zanzibar. Mchungaji Mvero akawa akijiuliza, sasa haya mambo yanawezekana vipi tena? Alikuwa amejishika kiuno huku akiitazama gari ikiondoka, akawaza mambo mengi sana. Sasa huyu alituchukua na kutupeleka pale hoteli tukiwa Zanzibar, alafu leo ametutoa tena hoteli hapa Dar na kutuleta hapa Ubungo. Hili likamtatiza sana mchungaji Mvero, akajiuliza mambo mengi sana kuwa linawezekana vipi hili, mpaka alipokuja Miranda na kumuuliza mchungaji Mvero nini kimetokea kwani. Hapa mchungaji Mvero akarudi kwenye hali ya kawaida na kumwambia Miranda, amna, twende tu. Itaendelea, tukutane katika sehemu inayofuata ya mkasa huu wa kusisimua Uliotungwa na kusimuliwa nami mtunzi wako mahiri na msimuliaji wako ninayekwenda kwa jina la Lusajo Oland. Napatikana kupitia WhatsApp namba 0652684407. Lakini pia ningependa kukukumbusha usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia. Lakini pia unaweza kunipata kupitia ukurasa wangu wa Instagram, natumia Oland_VFX, yani OLAND_VFX. Asante kwa kuwa pamoja nasi.